Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Assalamu alaikum. Naitwa Ghalib Said Mohamed, President wa GSM Group. Napenda nichukue fursa hii kwa kuipongeza Yanga kwa mafanikio msimu wa 2022-2023 kwa kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii, ubingwa wa Ligi Kuu, ubingwa wa FA Cup na kufika fainali ya CAF Confederation. Hakika haya ni mafanikio makubwa ya klabu yetu toka kuanzishwa kwake. Mwaka 2020 tulianza uhusiano wa kimkataba na klabu hii kubwa nchini na barani Afrika. Hakika kwa pamoja tumefanikiwa sana. Nichukue fursa hii kuwahakikishia wanachama na wapenzi wa klabu hii kuwa tutaendelea kushirikiana kwa maslahi mapana ya Yanga na taifa kwa ujumla. Mwisho niwatakie kila laheri wa msimu wa 2023-2024. Ukawe msimu bora zaidi. Asanteni. Yanga bingwa.
Yes, huyo ni miongoni mwa wadhamini wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2022-23, Ghalib Saidi Mohamed ambaye ameweza kufunguka mengi, na miongoni mwa yale mengi ambayo ameweza kufunguka ni kuweza kuipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika katika mafanikio ambayo imeweza kuyatoa katika msimu huu wa mwaka 2022-23, lakini pia katika mafanikio mwaka 2021-22. Mbali na hayo ameweza kuzungumzia masuala ya usajili akiweza kuahidi wanachama lakini pia wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba wachezaji wote muhimu ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na wana mchango mkubwa ndani ya Yanga Afrika wataweza kufanya juu chini ili kuweza kuwabakisha kutoka timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika ili kuweza kuhakikisha kwamba bado kikosi chao cha Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2023-24, msimu mpya huu, kitakuwa na makali yale yale ambayo yataenda kuifanya Yanga Afrika iweze kubeba mataji lakini pia iweze kufanikiwa zaidi ya mwaka huu au msimu huu wa mwaka 2022-23. Na ukizingatia huyo ni mwekezaji ambaye ameweza kufanya mengi pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Wachezaji wengi wameweza kusajiliwa na kuweza kulipwa kwa pesa za mwekezaji huyo Ghalib Said ambaye mara zote yeye ukienda kumhoji siku zote huwa akisema Yanga bingwa, na ameweza kupania kwamba mtandaoni kumekuwa na tetesi ambazo zikihusisha kuweza kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni nyota lakini pia ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Wanachama lakini pia mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika wamekuwa na mashaka, wamekuwa na hofu kuona hizi tetesi vipi endapo hawa wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika wakija kuondoka. Ghalib Said Mohamed ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wote muhimu ambao wataenda kuisaidia Yanga Afrika lakini pia wana mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika basi wataenda kubakishwa na kwa gharama yote ile ambayo wataweza kuitaka, basi Yanga Afrika wapo tayari kuweza kutoa hizo pesa moja kwa moja kuweza kuwapa na kuweza kuwapa mikataba mipya wachezaji hao, na ikiwemo mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye unaambiwa mpaka sasa hivi kule kunako uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kila saa kila muda viongozi wanapiga simu, lakini pia viongozi wanapigiwa simu na mashabiki kuweza kutaka kuthibitishwa kwamba endapo mchezaji huyo atasalia ndani ya msimu wa mwaka 2022 23 24 ndani ya kikosi cha Yanga Afrika mara baada ya kuweza kuwepo kwa fununu kwamba anahitajika na baadhi ya miamba ya soka hapa barani Afrika, na yeye kama mwekezaji miongoni mwa wawekezaji ambao wana perform lakini pia wana play party kubwa kunako kuweza kukiboresha kikosi cha Yanga Afrika, Ghalib Said Mohamed ameweza kuthibitisha kwamba atafanya juu chini ili kuweza kuthibitisha kwamba wale wachezaji wote muhimu, wachezaji wote wazuri ambao mara zote wamekuwa wakisaidia Dar es Salaam Yanga Afrika basi wanaenda kusalia kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2023 24. Lakini katika mkutano huu aliweza kuhutubia, lakini kulikuwepo mbali na hotuba ambayo aliweza kuitoa Mheshimiwa Ghalib Said Mohamed, kulikuwepo na jambo ambalo limeweza kuzua utata, ni mapato na matumizi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ukizingatia Kiasi cha pesa ambacho kimeweza kupatikana, lakini matumizi na kiasi cha pesa ambacho kimeweza kusalia, unaweza ukasema faida ambayo imeweza kusalia. Lakini pia mbali na hii faida kuna deni ambalo Dar es Salaam Young Africa wameweza kutaja kwamba wanadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 4 na benki moja hapa nyumbani Tanzania. Hilo ni deni ambalo limeweza kudaiwa na kikosi hiki cha Young Africa. Lakini kwa haraka haraka ni kutaarifu kwamba katika msimu huu wa mwaka 2022-2023 kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kimeweza kukusanya kiasi cha bilioni 17.8 kama mapato yote kabla ya kuweza kutolewa kwa yale matumizi. Lakini pia matumizi ya timu yalikuwa ni bilioni 17.3, ndiyo matumizi ambayo yameweza kutumika. Sasa kwenye ile bilioni 17.8 kiasi ambacho kiliweza kusalia ni shilingi milioni 581, milioni 581 ndicho kiasi ambacho kimeweza kusalia. Kwa lugha rahisi kama wewe ni mfanyabiashara basi unaweza ukatoa kwamba ulikuwa na mtaji wa shilingi bilioni 17.8 na ukaweza kutoa faida, ukaweza kutumia mtaji wa shilingi bilioni 17.3 kwa faida ambayo umeweza kuitengeneza Young Africa katika msimu wa mwaka 2022-2023 ni kiasi cha shilingi milioni 581, kiasi kidogo sana cha pesa ambacho kimeweza kutengenezwa. Mbali na kwamba Young Africa imeweza kuingiza na kuweza kuingiza pesa nyingi kutoka msimu huu wa mwaka 2022-2023, tunaona mikataba mikubwa ambayo ameweza kuisaini pale kunako kikosi cha Young Africa. Lakini pia unaona ni kiasi gani cha pesa ambacho kimeweza kusalia kama faida ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Mbali na hilo kuna deni ambalo inadaiwa Dar es Salaam Young Africa kiasi cha shilingi bilioni 4. Kwa hiyo unaweza ukasema hii shilingi milioni 581 unaweza ukasema sio faida, kwani kuna deni ambalo bado wanadaiwa. Hili ni miongoni mwa swala ambalo limeweza kuibua, lakini pia kuna hisia tofauti ambazo wanachama, mashabiki na wapenzi wa soka wameweza kuzionyesha kwamba iweje timu iweze kudaiwa, lakini pia timu imeweza kutengeneza kiasi kikubwa cha pesa, lakini pia matumizi yamekuwa makubwa na faida ambayo imeweza kusalia ni kiasi kidogo sana. Vipi endapo Dar es Salaam Young Africa isingefika kunako michuano ya kombe la shirikisho kunako hatua ya fainali? Vipi endapo Dar es Salaam Young Africa isingetoa au isingepewa na pesa zile za bonus ya mama ya ile magoli tunaona wameweza kuvuna ya kiasi kikubwa cha pesa, basi unakuja kuona kwamba kiasi cha pesa ambacho kingeweza kusalia basi ni kiasi kidogo. Lakini pia huenda haya matumizi yasingekuwa makubwa sana, kwani kuna matumizi ambayo yameweza kutumika hapa katika kusafirisha wachezaji kunako michuano ya fainali, lakini pia robo fainali na nusu fainali. Hivyo unaweza ukaona kiasi ambacho kimetengenezwa na faida ambayo imeweza kupatikana inaweza ikalevel, lakini pia bado kwa timu kubwa kama Young Africa kuweza kutengeneza kiasi kama hiki cha pesa, unaweza ukasema bado hawajawa na msimu mzuri katika mwaka huo 2022-23. Kitengo cha masoko ndani ya Young Africa kinahitajika kuweza kutumia nguvu ya juu kuweza kushawishi wadhamini, kuweza kupata wadhamini, lakini pia kupata watu ambao watakuja kutangaza na kuweza kuipa Dar es Salaam Young Africa vyanzo vingi vya mapato katika msimu huu wa mwaka 2022-23. Pasipo na shaka ushapata hizi update. Kubwa zaidi ni kuweza kusalia kwa Fiston Kalala Mayele. Uongozi unasema unafanya juu chini ili kuweza kumbakisha mchezaji huyo nyota ndani ya kikosi cha Young Africa katika msimu huu wa mwaka 2023-24.